Naam, mtazamaji wa Swahili Gospel TV, kama nilivyokuambia tuko na waimbaji, lakini tuko na mwimbaji mmoja wapo ambaye naye yupo katika mashindano haya ya kusaka vipaji vya waimbaji chipukizi kabisa. Atakwenda kujitambulisha kwa majina yake, yeye ni nani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, unaitwa nani?
Anaitwa Isaac Paul. Ya, ni mshiriki wa mashindano ya Harvest Gospel Star Search. Ila kwa bahati mbaya sijaweza kuendelea.
Kwanza hongera kwa kushiriki.
Asante sana.
Ni hatua nzuri ambayo umeifanya.
Yes.
Unadhani ni nini ambacho kimesababisha wewe usiendelee katika hatua inayofuata?
Sijajua, ila katika mashindano kuna anayejua na anayejua zaidi. Umeona ko na watu wanasema asiyekubali kushindwa sio mshindani. Yes. Ya kwenye mashindano kuna mtu anatakiwa ashindwe, ila kuna mtu anatakiwa ashinde.
Okay, tunaona kwamba mashindano ni ya kwanza, ndo kwanza yameanzishwa. Wewe kama wewe una kipi cha kujivunia au umejifunza nini kupitia mashindano haya?
Cha kwanza ambacho cha kujivunia mimi ni connection ambayo nimekutana nayo baada ya kuingia kwenye mashindano. Kwa naweza kuwa nimeshindwa, lakini nikawa nimepata faida kubwa ambayo nisingehudhuria mashindano nisingekuja kuipata. Lakini nashukuru kwa walioanzisha mashindano kwa sababu yamenipa connection. Na mimi kupitia kwa connection ambayo nimeipata, naweza kuna hatua fulani ambayo naweza nikapiga kwenda katika swala la muziki. Yes.
Matarajio yako ni nini ya baadaye?
Matarajio yangu mimi tokea zamani ni kuja kuwa mwimbaji mkubwa. Yes, ya. Kwa hiyo sio kwamba kushindwa kwangu hapa matarajio yamezimika. Hayajazimika, atabaki kuwa pale pale. Yes.
Shukrani sana.
Asante sana.